Hali hiyo. Tuachane na hayo, tuelekee kule Hindi katika kaunti ya Lamu ambapo kamati ya watumizi wa mahakama ya Mpeketoni kaunti ya Lamu kwa ushirikiano na mashirika ya kijamii wamejitolea kutoa msaada kwa gereza la Hindi. Kulingana na mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye ni hakimu mkuu mwandamizi wa mahakama ya Mpeketoni Eugene Pascal, hatua hiyo itawasaidia wafungwa wa gereza hilo kupata mazingira mazuri gerezani. Kwa mujibu wa msimamizi wa gereza hilo Festo Odongo, vifaa hivyo vya msaada vitawasaidia wafungwa hao kukimu mahitaji yao, hasa waliowashahuliwa na jamii zao. Wakati huo huo, msimamizi wa shirika la Muhuri umebaini kuwa vifaa vya masomo vitawasaidia baadhi ya wafungwa kuendeleza masomo yao.
Muhuri tulijitolea sana kwa upande wa elimu, tukizingatia kuwa elimu is a sustainable intervention, ni kitu chinaweza yule mfungwa ama yule aliyoko hapa akifaidika katika ile elimu, ni kitu aweza kukichukua hata akienda nje, kitamfaidi katika maisha ya baadaye na pia ya hapa.
Tumeandamana na madaktari ambayo pia wamekuja kupeana nasaha shauri, kwa sababu kuna wengi wafungwa mara nyingine wanapata msongo wa mawazo hasa kiwewe. Wamekuja kupewa na wataalamu wetu nasaha shauri ili pia wakiwa na jambo lolote ambayo pengine inawatatiza kwenye akili au mawazo yao, ili wapate ufahamu zaidi. Kwa
Tukija hivi tunawaeleza kwamba tuko pamoja na hao, na sisi umuhimu wetu ni kwamba waweze kubadilisha aidha mienendo yao, kama tuliona mienendo inaenda kinyume ya sheria, na waweze kujirekebisha na kujidadisi na kuona ni wapi wanaweza kurekebisha maisha yao.
Waliona ni dhahiri waje watutembelee na bidhaa ambaye pia itasaidia wafungwa wetu kwa maisha ya kila siku. For example, wamekuja na masabuni, toiletries, soap, sabuni ya kuosha cells, na pia wamepaka rangi ukuta zetu.
Afisa wa shirika la hifadhi ya wanyamapori.